Faman arada an yakuna azizan baina nnas, yoyote ambaye anayetaka awe kipenzi baina ya watu, yoyote ambaye anayetaka apendwe na watu na jamii ambayo kwamba iliyomzunguka, falyastaghni anhum, ajitosheleze kutokamana na hao watu. Maana yake aridhike na atosheke na kile alichokuwa nacho alichopewa na Allah jalla fi'ula, na vile ambavyo havimuhusu, haviko kwenye himaya yake, vimemilikiwa na watu wengine, awaachie watu kama wale. Wala yatlubu minhum shay'a, na wala asitafute na kutaka kutoka kwa wanadamu chochote. Wala yamuddu yadahu ilaihim, na wala asijaribu kunyoosha mkono wake kuwaomba wale watu ambao waliokwenda kumzunguka. Ukifanya hivyo, wallahi watu watakupenda, watu watajumuika na wewe, watu watajichanganya na wewe, watu watakuwa karibu na wewe. Umeridhika na ulichopewa na Allah, umetosheka na ulichopewa na Allah, ukawaachia watu vitu vyao walivyopewa na Allah, wala usiombe kutoka kwao chochote, basi watu watakupenda na watu watakuwa karibu na wewe. Qala Al-Hasan rahimahullah, angalia mwanachuoni huyu Al-Hasan Al-Basri, Mwenyezi Mungu amrahamu, amesema la tazalu kariman ala nnasi, hautoacha kuwa mkarimu kwa watu, hautoacha kuwa unapendwa na watu, ma lam tataata ma fi aidihim, maadamu hautokuwa tayari kuvichukua vile ambavyo viko katika milki yao, vipo katika himaya yao. Fa idha fa'alta dhalik, ukilifanya hilo jambo la kutolea macho vitu vya watu, ukataka kuvimiliki ambavyo sivyo vya kwako, haviko katika himaya yako na utawala wako, istakhafu bika, kwanza watu wataanza kukuogopa. Yaani wewe saa zote unapoona kitu kutoka kwa mtu kimekupendeza, kimekufurahisha, ukataka kukichukua kutoka kwake, ima kwa ridhaa yake au kwa kumpokonya kwa nguvu, wallahi madhara ya kwanza yanayopatikana baina yako wewe na yule mtu, kwanza wale watu wataanza kujenga hofu, wataanza kujenga uoga juu yako. Kwa sababu gani? Yule mtu anapokuona tu moja kwa moja anaanza kujenga hofu. Wallahi, akiniona yule bwana na hiki kitu, ima ataniomba, ima atanipokonya kwa nguvu, kwa sababu yeye ana cheo, kwa sababu yeye ana amri juu yangu, atakichukua kwa lazima. Kwa hiyo yule mtu anajenga hofu juu yako. Wakarihu hadithaka, na watu wale watakwenda kuchukia, hawatopenda kuzungumza na wewe. Ndiyo pale mtu akikuona tu umetokeza, kikao kishaharibika, kila mmoja anajikata kivyake. Kwa sababu gani? Hawana haja na wewe kwa yale mambo uliokuwa nayo. Na jambo la tatu, wa abghadhuka, na watakukasirikia, watakuchukia, watakuwa hawakupendi wale watu. Sasa unapotaka kuwa kipenzi baina yako wewe na watu, ridhika na kile ulichokuwa nacho, tosheka na kile ulichokuwa nacho, basi watu watakupenda, watu watapenda kuwa karibu na wewe, watapenda kuzungumza na wewe. Maneno haya ukiyataka, nenda kwenye kitabu kinachoitwa Hilyatul Awliyai wa Tabaqatul Asfiya, ukurasa nambari 20.